Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين، وصل على محمد وعلى آل محمد في الآخرين، وصل على محمد وعلى آل محمد في كل وقت وحين، وصل على محمد وعلى آل محمد في الملأ الأعلى من يومنا هذا إلى يوم الدين، صلاة وتسليما متلازمين إلى يوم نلقى الله.
Ya Allah, la ilaha illa Allah.
أما بعد، ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha wote leo kuwepo hapa kwa ajili ya kushiriki dua maalum kwa ndugu zetu, mashehe zetu, wazee wetu ambao kwa utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametangulia kwenye maisha ya barzakh. Imani yangu kubwa sana ni kwamba Qur'ani tuliyosoma na adhkari zote, dua na salatu ala nabii, inshallah Mwenyezi Mungu ataziweka kwenye mizani ya amali zao njema, lakini pia na sisi tutapata kunufaika kwao kwa ule uhusiano maalum aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina ya watu walio hai na waliokufa, kwa vile inawezekana pia watu walio hai wakapata nafuu kupitia watu waliokufa. Kwa hiyo haya ndiyo yalikuwa ya msingi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki hii, na kama mnavyofahamu, mimi jina langu ni Hassan, inarudia rudia kwa sababu ni Hasani, babu yangu ni Hasani, babu yangu tena ni Idi ni Hasani, lakini huwa linafupishwa Hassan Idi Kiburu, au wengine wanasema Hassan Idi, Hassan Idi Kiburu. Hili la shekhe ni ziada tu linakuja, na aliweza kuyatengeneza vizuri Sheikh Hassan kwamba haya mambo ya vyeo haya ni mambo ya baadaye, lakini kwanza ni lile jina ambalo unapewa mtu bila kutaka. Maana kwa namna tulivyo Fanyiwa na Mwenyezi Mungu. Mimba inawekwa na mtu mwingine, unatengenezwa wewe. Unapozaliwa unazaliwa na mtu mwingine, unakuwa mtu, na hata jina unapewa na mtu mwingine linakuwa la kwako. Hauna hiari katika haya. Kwa hiyo unajikuta tu kwamba ni jina lako ushapewa, kwa hiyo lazima uitike kwa jina hilo. Sasa ile tabiatul kaunia, ukishakuja hapa ukajengewa mazingira fulani, ukiniita sasa tu Hassan, naweza kama mtazamo usiki mpaka ya Sheikh Hassan, naam bwana, naam, ndio mimi hapa. Lakini ni mambo ya ziada tu kwa kweli, nami sioni kama ni ya maana sana, sioni kama yana maana sana, kwa sababu wakati mwingine huwa yanaweza kusababishia kidogo ujbi au mimi shekhe au kibri na nini, sio mambo ya sawa. Mtu mmoja kamkemea mtu mmoja alikuwa anamwambia ya Umar ittaqillah. Sasa Umar ittaqillah. Umar ni rais wa nchi ya Kiislamu, Amirul Mu'minin, na ikamkata jina, na wale walikuwa na protocol yao ya Amir al-Mu'minin wa ya Khalifatu Rasul, walikuwa na hiyo. Hii ni mkogo, ipo toka zamani bwana, hii sio kwamba inakuja fresh, walikuwa nayo hizi mbwembwe. Sasa Umar ittaqillah, kwa sababu alikuwa anatufu kwenye Kaaba, alafu kuna watu kama wanamwengaenga kumzuia asipate ile misukosuko, maana kuna misukosuko yake kwenye Kaaba pale. Ittaqillah, atunadi amiri al-mu'minina bismi, wewe unamuita amiri al-mu'minina kwa jina lake wewe, shika adabu yako. Allah. Sasa lazima tuangalie kuna nini hapa. Na Umar mwenyewe lazima aangalie kuna nini hapa. Taqillah, ugope Mungu. Yule akawa jasiri. Kuna watu wengine mbele ya viongozi waoga, utetemeka na kupoteza hata maneno. Akifika mbele ya kiongozi, maneno ya mwanzo yanakuwa kati ya kati, yanakuwa mwisho, yanabadilika. Ndio ile jibila ya watu walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Hawezi kujieleza vizuri mbele ya kiongozi, anatetemeka hivyo. Hata mtume akijua katika masahaba wako hivyo. Ndio maana alikuwa anawaambia innakum takhtasimuna ladayya wa la'alla an yakuna ba'dakum alhana alhujja min ba'd fa'aqdi ala nahwi alladhi asma'ahu fihi faman qadaytu lahu min haqqi akhihi fala ya'khudhuhu fa innama aqta'u lahu qit'atan min an-nar. Na upogombana mkija kwangu na hukumu kwa vile ninavyosikia, wengine mafundi wa kusema kuliko wengine. Kuna mtu kaiba, lakini ukimpa nafasi ya kusema anaonekana kadhulumiwa, lakini mwizi fasaha anaweza kujisema na akajitetea akasema. Mwingine ndio mwenye haki hawezi kusema, matatizo. Kuna mtu alipewa barua tu hivi, summons kutoka polisi, umeshtakiwa na jirani yako, kuna tatizo, njoo polisi, halali usiku. Na asubuhi wakati anakwenda mahakamani ataaga mtaa mzima, jamani, ndio nakwenda hivyo, ndio nakwenda hivyo. Sasa unakwenda kufanya nini? Utauawa huko, si uende tu. Sasa kuna watu wengine dhaifu, lakini kuna wengine jasiri mbele ya mtu. Hapa tulikuwa ni kina Yusuf Tosiro, akawa anasimama vile Nyerere, wewe acha kelele, ulikuja na kaboka hapa wewe. Jasiri. Kuna watu hawezi. Sasa yule akamwambia, wewe unamwita Amiri kwa jina lako? Akasema idha kuntu unadi Allah bismi fa kaifa unadi hadha? Kama mimi namuita Mungu kwa jina lake, ya Allah. Hamna mbwembwe ya Allah subhana mtakatifu, si hakuna, ni ya Allah. Huyu inamhitaji. Hakuna mbwembwe, unamwita Mungu kwa mbwembwe. Mheshimiwa sana Mwenyezi Mungu, na hakuna. Ya Allah inni as'aluka kadha wa kadha wa kadha bihaqi rajul alladhi tawaffa wa mata wa dufina ala hadha al-ard wa unasema ya Allah. Sasa huyu utamhitaji hizi mbwembwe zenu mimi siwezi. Umar akafahamu yale maneno, akasema la khaira fikum in lam taquluha wala khaira fina in lam naqbalha.
Hamna kheri kwenu kama mkisema haya maneno. Mkikaa kwetu alafu mseme haya maneno, hakuna kheri na hakuna maana kwa sisi kama hatukuyasikia tukafuata haya maneno. Sasa Sheikh Hassan aliongoza haya maneno mwanzo, baadaye akayavuruga. Aliongoza mwanzo kwamba hapa hakuna vyeo, baadaye tena akarudisha protocol tena imeanza. Sasa haya ndiyo matatizo. Kwa hivyo mimi nakushukuruni ndugu zangu wageni, karibuni, karibuni Kigoma Ujiji. Hatujawahi kukutana wengi wenu, na najua huwa mnakuja, lakini ni haki yangu pia kuwakaribisheni kwetu. Karibuni Ujiji hapa, huku ni Kabondo, jina lingine kunaitwa Nyangwe,
Tayeb.
Ujiji. Na huu msikiti umerekebishwa tu sasa, katika misikiti ya zamani sana. Kulikuwa misikiti hapa, kuna misikiti ya mpaka karne ya 18
Allah. Mungu awabariki.
ipo hapa. Kwa hiyo karibuni sana kwetu, tumefurahi kutembelewa na nyie. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na mimi najua mmekuja kwa ajili ya maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo toka mmetoka huko mpaka huku, si lazima kuna mambo bwana,
Naam.
au mpaka mkae hapa au mkianzia huko
Tangu kule walikotoka, toka walikotoka.
Toka mlikotoka kule bwana, ukiwa unakuja kusali, sitoka unatoka kule unapata thawabu. Na hii itatoka mnatoka huko mpaka mnakuja huku, bila shaka mtakuwa mlikuwa mnaokota mambo mazuri mazuri, kama wanatuambia wataalamu wa usuli fiqh kwamba mambo ya wasail yanachukua hukumu ya mambo yale ya msingi. Kwa hiyo naamini mtakuwa mmepata na nyingi hizo thawabu. Inshallah Mwenyezi Mungu alipeni kila la kheri. Na nisipige maneno sana hapa kwa sababu sisi ni sio muslihina, sisi ni dawiyina. Watu wa dawa kusema ndio shughuli yao. Na nimeambiwa hapa kuna zafa, na hapa kila mtu anatazama saa, sema Sheikh, mbona kama anapiga maneno? Basi maneno yangu yameisha. Sheikh Hassan, nakushukuruni bwana, karibuni. Salamu alaykum.